Watoto tumebarikiwa na Bwana. Sema amen. Kaa chini. Nifuate kwa makini. Leo ni siku ya kuintroduce. Na hapa kanisani kwetu tunajuana vizuri, kwenye semina tunajuana. Na wajua wanafunzi wangu wazuri ambao wanapenda kabisa kufunzwa neno, wapo Mito ya Baraka. Sasa nimeshakupatia somo linasema malipo ya kazi ya Mungu, au Mungu anavolipa kazi yake. Tumesoma kitabu cha Waroma sura 4 mstari wa 4. Nisikilize. Leo nataka niongee pointi 4 za msingi, wala 5 wala 6 wala 7. Lakini sitaki nichukue muda sana. Pointi za msingi zinazoongozana na hili somo. Hili somo Mungu alinipa, akaniambia kote nitakaposimama mwaka huu niambie watu kama Mungu atawalipa mwaka huu. Yaani nikifika eneo yote naanza na hii. Hii ikiisha, ndio maana nimekwambia ikiisha hii nitaunganisha lile la Pasaka, tukimalizana na lile nitafundikia kwa kumalizia na la makuu ya Mungu. Sasa nisikie. Tumelitoa katika kitabu cha Waroma sura 4 mstari wa 4. Wangapi wanafuata kwa makini? Masikio ipo. Anasema kwa mtu, nifate Pastor Joel, kwa mtu anayemfanyia Mungu kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa neema, lakini ni deni. Neno ya kwanza ni hii. Kama Mungu anasema atamlipa yule anayemfanyia kazi. Unajua hii neno itatusaidia sana. Kuna watu walikimbia kazi ya Mungu, maana walijua kumtumikia Mungu ni kuingia kwenye maisha ya kustruggle sana. Na kuna baadhi ya watu walipotuona tunaingia kumtumikia Mungu akakuwa kama wanasikitika. Eti na wewe umekuwa pastor. Yaani wanaona kama unapotea njia. Kwa sababu dunia ilijua kumtumikia Mungu ni kuteseka. Wakajua mtu akijiita mchungaji atakuwa na koti ambazo hazikae vizuri, atakuwa na viatu vyenye kupenguka, maisha ya chini chini, mpaka hata wasichana wengine ukimwambia utaolewa na mchungaji anasema mimi sitaweza. Sio kwa sababu hawako handsome, lakini kwa sababu wanajua maisha ya wale watu wale wana maisha ya mateso mateso, mapito mapito hivi. Sasa zile ni injili za zamani. Leo nakuja kukwambia wanaomtumikia Bwana, Bwana hawaachilie, Bwana anawalipa. Na zinakuja siku ambazo waliokimbia kazi ya Mungu watajuta kwa nini waliikimbia. Maana Mungu atatupamba vizuri, atatuweka sawa kimaisha, na wapagani watatamani Mungu watakapotuona sisi. Ndio maana acha niongee hivi kwa mwanzo tu. Mungu atakapokuinua fanya mazuri sana. Yaani Mungu akikupatia muda wa kujenga jumba kubwa sana, mpaka mpagani akipita aulize hili ni la nani, alafu amwambie lile ni la shemasi tu aliyeamini Yesu na akaamua kumtumikia Bwana, alafu Bwana anamlipa. Kama ni gari unaenda sokoni, nunua lile kali la gari, yani mpaka traffic akiliona halisimamishi, anakwambia wewe pita kwanza. Kwa sababu tulionewa sana, tukaonewa sana, tukajua wanaomtumikia Mungu ndio wenye maisha ya chini, wanaomtumikia Mungu ndio hawatakula vizuri. Sasa tunakataa ile. Ikibidi kuvaa suti, vaa suti kali. Kama ni kujenga, jenga jumba kali. Kama ni gari, endesha kali. Bwana alikupatia katika jina la Yesu Kristo. Mpaka matendo au hali na muonekano uongee. Hebu unajua kwamba muonekano unaongea zaidi ya maneno elfu? Ambia jirani, muonekano unaongea zaidi ya maneno elfu. Ndio maana wakati, thank you Holy Spirit, wakati wanamuita Joseph, njoo utafsiri ndoto ya mfalme, Alielewa kwamba anachokihitaji Farao ni kilicho ndani mwangu, lakini akapitia saluni akanyoa na kukata ndevu. Kwa nini anyoe na kukata ndevu? Alijua kipaji haiko nywele na ndevu, lakini ni muonekano. Kwa hiyo Farao kipaji ndio kitamhudumia, lakini kuvuka maprotoko kufika kwa Farao, wao hawana haja ya kipaji, wana haja ya muonekano ya mtu wa aina gani anamsogelea mfalme. Kwa hiyo Mungu anahusika na vipaji vyetu, lakini tutengeneze muonekano sana ili kwamba dunia ijue kama tulimwamini Mungu wa kweli na sio Mungu wa kuchakaa. Hebu makofi kidogo kwa Yesu. Sema amen. Na hii ilikaa kwa akili za watu sana. Wakajua ukimtumikia Mungu unateseka. Sasa Mungu akasema mtu anayenitumikia ujira wake haiko neema, lakini ni deni. Sasa maneno yangu ya msingi ni hii. Kama Mungu anasema mtu akinitumikia nitamlipa, nitalipa yule mtu. Manake kama Mungu ana account NMB, angelisema mtu akifanya kazi yangu nitaenda pale kuchukua kiasi cha malipo yake, nafanya nini? Namlipa. Ni maneno ya Mungu. Mtu akinitumikia nitamlipa. Sasa kwa nini Mungu aseme mtu akimtumikia atamlipa? Maana yake ya kwanza ni hii. Mungu alijua kazi yake sio rahisi. Unanifuata kule dada yangu? Kama Mungu anaweka malipo kwenye ile eneo, manake alijua hiyo kazi sio rahisi, ni ngumu sana. Angelijua ni rahisi asingeliweka mshahara. Angelijua ni kazi ambayo kila mtu anaweza kwa nguvu zake, asingeliweka mshahara. Lakini kama Mungu anaiwekea mshahara, maana yake alijua hii kazi ni ngumu. Ndio maana ukiona mtu kwenye kazi ya Mungu umtie moyo. Mtie moyo, ni kazi ngumu sana. Ngumu sana. Hii kazi ina ugumu sana, maana yake hii kazi bosi haonekani. Ametupa kazi alafu mwenyewe haonekanagi. Hatujui ofisi yake iko wapi. Kwa hiyo kazi ya Mungu ina ugumu wake. Angalia ugumu wa kazi ya Mungu ndio hii. Mungu ndio bosi pekee ambaye anaweza akakufukuze kazini lakini anakuacha ofisini. Nani anasikia? Nirudilie. Nasema Mungu ndio bosi pekee ambaye anaweza kukufukuza kazini lakini anakuacha ofisini. Yaani kuna watu wako kwenye ofisi za Mungu lakini hawapo kwenye kazi ya Mungu. Mungu haonekanagi. Kwa hiyo hatujui nani ameshawaondoa kwenye listi yake, hatujui. Kama ungali kwenye listi hatujui, kama bado umeshaondolewa hatujui. Ambia jirani sijui kama upo, maanake bosi haonekani. Hii kazi ni ngumu sana. Hii kazi ya Mungu ni ngumu sana. Haleluya. Na Mungu akajua kuifanya na uzito, ndio maana akaiwekea mshahara, akasema atakayeifanya nitamlipa. Unanisikia kaka yangu? Atakayeifanya nitamlipa. Maana alijua ina uzito gani. Bosi haonekani. Kazi ya Mungu unaweza ukafukuzwe kazini lakini anakuacha ofisini. Maana kuna watu Mungu aliwakataa zamani lakini aliwaachia Biblia. Wanabaki na ofisi za Mungu lakini kwenye listi ya kazi Mungu hawajui tena. Atazunguka na Biblia maeneo yote, anahubiri Yesu ni Bwana, mambo ni sawa, lakini Mungu anasema huyu simjui. Ndio maana kuna lile andiko linasema kuna wengine watamwambia Baba, Baba, tulifanya hiki na hiki kwa jina lako. Atawaambia ondokeni, sikuwajua. Manake mulikuwa kwenye ofisi yangu lakini sijawaajiri mimi, sikuwajua. Ambia aliye karibu yako hongera na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ina uzito. Ndio maana mkimuona mtu anajitoa kwenye kazi ya Mungu, tuje nyuma yake, tumtie moyo, tusimuache ovyo ovyo. Kama Mungu alisema nitalipa anayenitumikia, maana yake alijua kazi na uzito. Ndio maana ilipofika kwa kina Paulo wakasema tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Maana walielewa uzito wa kazi iko wapi. Neno la pili, kama Mungu alisema mtu akinitumikia nitamlipa, maana yake sio kila mtu anayemtumikia Mungu. Nifuate hapo, utasaidiwa sana. Wiki hii nitaongea mambo mazito mazima ya kutujenga, usikose.
Usipange kukosa wiki. Usipange kukosa. Kama Mungu alisema nitamlipa anayefanya kazi, manake alijua sio kila mtu. Manake pointi ya kwanza nimesema hii kazi si rahisi, ni ngumu. Tunaweza katika Mungu anayetia nguvu. Pointi ya pili, kama Mungu alisema atalipa kazi hii, alijua sio kila mtu anaweza kuifanya. Sio kila mtu. Siku hizi ndio kumeinuka, sijui ni hewa gani, kila mtu anataka kuwa mchungaji, kila mtu anataka awe na kanisa lake, kila mtu anataka awe na timu yake, sijui. Sawa, lakini hii kazi kama haukuitwa utatapika huku mbele, hapa mbele tu. Mtu akikuja kwaya msiwekee masharti, eti nataka imba kwaya lakini mnamlazimisha. Mwambie kwaya hii hapa. Mvua mbili zitakaponyesha hata kuja kwenye mazoezi na utaelewa huyu hakuitwa. Sio ya kila mtu anaweza. Hii kazi ni ngumu. Kuhubiri kila siku, kumtumikia bosi asiyeonekana, hii ni ngumu na sio kila mtu aliyeitwa. Mtu ambaye hakuitwa kwa kazi hataiacha. Msigombane na mtu, usipishane na mtu akikwambia na mimi ni mchungaji, mwambie sio shida, ingia kwenye kazi, lakini kama hujaitwa utakimbia. Kuna wengi walichukua Biblia lakini watafute leo hawapo kwenye. Kuna wangapi walikuja kwaya lakini waone leo si mmebaki wachache, kwa sababu watakuja wengi. Tumeanza ushemasi na mimi mniweke. Tunataka kuona watu wa injili mitaani na mimi mniweke. Tunataka kufungua sijui wanaombezi wataomba sijue kule mlima Moria na mimi niwekeni. Sawa, tutakuweka kwenye malisti kibao, lakini hutafanikiwa na huta. Watokee, waonekane, watembee, wanatafuta ustaa. Kama unataka ustaa kwenye kazi ya Mungu, nenda kacheza mpira Yanga, utapata ustaa, utatoka mpaka kwenye magazeti yote. Lakini tumika kwa kutaka kuonekana. Lakini wajuao kama ni vita hawatumiki kwa kuonekana, wanatumika ili Mungu aonekane, wao wajifiche. Nisikilize, kama hapa kuna maaskari watanielewa. Kuna peti za uaskari unazipata kwa jasho, na kuna uaskari ambao haujasomea, haujafanya mazoezi, alafu unaanza tamani. Wale maskari wawili hawako sawa, na utajua utofauti wao kwenye vita. Ukiwa na pete ambayo hujaisumbukia, hata kwenye vita utapenda ionekane. Lakini kama umeisumbukia kwenye vita utaificha. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua tukigombana na adui, atakaponiona na hii pete atasema bora ni waponyoke hawa wote, lakini niambatane nao, manake nikimwangusha huyu nimeangusha kikosi chote. Sasa askari aliye mwerevu kwenye vita, peti zake anazificha, anajua peti ninayo, lakini hapa ni kuchapa kazi kwanza, manake tuko kwenye vita. Na kazi ya Mungu ni vita, tuko kwayo. Sio najidai mimi ni askofu, mimi na hizo pete huko kwenye vita hatuzihitaji. Tunahitaji kazi kwanza, pambana. Mungu ajuae kama wewe una cheo gani anakijua. Haleluya. Kazi sio kila mtu aliitwa. Mtu mwingine eti Albert, niombee kipaji chako nataka nikipokee. Nikamuona kwa huruma. Kama unajua kipaji hiki wewe, unajua nimetoka nacho wapi? Unajua nimepitia nini na nini mpaka nione hiki kipaji? Unajua tumevumilia mangapi? Nyinyi mnafurahia kazi ya Mungu mnapoona inaenda vizuri. Kazi ya Mungu, Mungu yeye anafurahi pale ambako sisi tunapoona ugumu. Yaani tunaona mbona kama mambo imegoma, pale Mungu anasema ndo kazi sasa. Sio kila mtu aliyeitwa. Mungu anaposema mtu akinifanyia kazi, mshahara yake haiko neema, lakini ni deni. Nifuate kwa makini. Maana yake ni hii: kuna vitu Mungu hapaswi, samahani Kiswahili. Kuna vitu Mungu hatavifanya kwa sababu uliomba. Lakini kuna vingine Mungu atakutendea kama mshahara kwa kazi uliyomfanyia. Hapa nifuate kwa makini. Nifuate kwa makini sana. Ni neno nzito. Unajua watu wengi wanasubiria vitu toka Mungu kimaombi. Watu wengi, washirika wengi wanasubiria vitu vya Mungu kimaombi tu. Nasema nimemwomba Mungu nasubiri, nimemwomba Mungu nasubiri, sawa. Na kuna andiko linasema ombeni mtapewa. Okay. Lakini kuna lingine ikasema tafuteni mpate. Kwa hiyo kuna kupewa na kupata.
Unaweza ukapewe kitu lakini hujapata kitu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unaweza ukapewe jambo lakini haujalipata. Kuna watu walipewa kitu lakini hawakupata. Neno la kupewa linaongelewa na anayepana, lakini neno kupata linaongelewa na anayemiliki. Sasa tukiongelea mambo ya kupewa, ina maana anayekupa ndiye anayekuongoza. Lakini sikutongelea mambo ya kupata, ni wewe unayepata ndiye unayeongoza. Kwa hiyo kimaisha usitegemee kupewa, tegemea kupata. Ukipewa unaonewa na aliyekupa, lakini ukipata unamiliki ulichokipata na unajivunia kile kitu. Tuko sawa sawa? Sasa Wakristo wengi wanapewa, Mungu naye anaona hii haitajibiliwa kwa sababu umeomba, lakini hii naweza nikakufanyie kama malipo ya kile ulichonifanyia. Maana yake ni hii: ukiona unaombea jambo sana linakataa kupata hitaji, acha kuliombea, litumikie. Umenisikia hapo? Haujanielewa. Ukiona unaomba sana, umepanda milimani, umefanya mkesha, umefunga, lakini ile jambo liko hapo hapo, acha kuliombea. Maana yake sio la kugombana maana jambo ukilikosa kimaombi litafute kikazi ya Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mengine leo nakusaidia, najua itakuvunja moyo lakini utapona. Kuna hitaji ingine usibaki kimaombi tu. Kimaombi tu Mungu hataijibu. Mungu anataka kuone unamuingilia kazini, unapita pita huku na kule. Jibu ya maombi, na kuna harusi kama malipo ya kazi ya Mungu. Sikuzipata kigafla, nimezipata kihistoria. Unajua kitu ambacho umepata kwa masiara na utakizipoteza kimasiara. Unanielewa? Kuna mtu anasema huyu mume wangu nilimpata tu kama mzaa na atakutoka kama mzaa tu. Eti ilikuwa tu kama masiara nikawa naye na siku atakukwepa ni kimasiara tu na anakutoka. Lakini furahia historia, unajua nimetoka wapi na hiki kitu. Mungu alisema mtakula kwa jasho. Kwa hiyo furahi wakati una historia ya jasho. Unajua nina hii mali yangu lakini nimetoka nayo wapi? Nina upako wangu nimetoka nao wapi? Nimepata uponyaji nimetoka nao wapi? Usipende mambo ya ghafla. Eti kitu kimetokea tu puf kikawa vile. Hapana. Hiyo ni mapepo na washetani. Mfurahi wakati unajua wapi umetoka na Mungu, unakaadisi na Mungu. Sisi tutaenda na Bwana pole pole katika jina la Yesu. Hata Bwana hajatuinua leo, atatuinua mwaka ujao. Ujao atatuikia, nina deni yao. Kwa hiyo hapa ninaona nyuso za watu ambao Mungu ana deni yao. Kuna watu hapa Mungu ana deni yao. Acha niongee neno katika roho. Wewe uliyemfanyia Mungu kazi, Mungu ana deni ya wewe. Wewe uliyejitoa hapa, Mungu ana deni lako. Hautaonja mauti asipokulipa. Ni mwaminifu huyu Mungu. Hatukufi mpaka tuone alichotuahidia, tuone malipo ya kazi tuliyomfanyia. Tutaigusa, tutaimiliki, tutakapoishi tunasema sawa, tunaweza kufa sasa. Sasa nimalizie hapa. Maana yake chai pale. Haleluya. Neno la kumalizia ni hili, maana yake kesho tunakutana. Nitaenda pole pole. Hili ni somo nzuri sana. Watu wajue kumtumikia Mungu. Wajue kama unapokuja hapa kumtumikia Mungu, haujakuja kumtumikia askofu. Umekuja ili Mungu akuhesabu. Unajua kuna watu wengine wakikija kanisani afu wanaanza uliza, mchungaji yuko, fulani yuko, wakimwambia tu baba hayuko, amesafiri, sasa hayupo. Jamani, anakuwa kama amepata na corona. Hapana. Sisi hapa tumekuja kumtumikia Bwana. Haleluya. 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 Kuna mtu ananielewa? Sasa kama Mungu anasema mshahara yao ni deni, Pastor Joel, hivi wanaita deni, deni ina muhula. Tumekubaliana? Deni, kila deni ina muhula wake. Ndio maana ukienda kukamata deni wanakuuliza utalipa siku. Kuna deni ya wiki moja. Sawa? Kuna deni ya mwezi moja. Kuna deni ya miaka miwili, na kuna deni za benki zinafikia hata miaka 5. Unasikia deni la miaka 5, miaka 10, deni zipo. Sasa kama Mungu alisema malipo yake ni deni, maana yake ni hii: sote hatutabarikiwa na Bwana siku moja. Ukimwona ndugu yako anafunga harusi usinune, Mwambie ashukuriwe Mungu, maana yake muhula wako umefika. Sisi tunaendelea kusubiri, na sisi Bwana ana deni yetu, na sisi tunamsubiri atuletee. Sasa ukiona mwingine anabarikiwa naanza nuna nuna, na uchumba gani ule, na tumesikia eti walifunga harusi, wanatambulishana, wana nini wale, toka we, kuna mapepo kinywani. Wacha wenzako waende kwa amani, inabaki na wewe muhula wako. Kila mtu ana wakati wake. Season, tunatofautiana season. Nisikilize, Mungu anainua kwa siku moja, lakini muda wake ndio tofauti. Kuna wale anawaita kwenye kazi ya alfajiri, kuna wengine anawachia asubuhi, kuna wengine akawachia saa 9, ni maandiko. Kuna wengine akawaita jioni akamwambia njoo, na wote akawalipa sawa sawa. Manake siku yangu ya kulipwa sio siku yako. Ukiona fulani anaendesha gari leo, ni siku yake imefika. Tusinune na tusigombane kwa bure. Ukisikia mwingine anashuhudia Bwana amenipatia haya, ni siku yake. Wewe endelea kupambana ukisubiri siku yako inakuja. Na niko na itabiri, nawe siku yako inakuja. Mungu naye mtumikia anakujua na anakuona. Sadaka zako unazitoa hapa zinajulikana mbele za Bwana. Hata ziacha zipite, atakulipa. Atakulipa. Matatizo ya watu wengi ni nini? Tunapolipwa na Bwana hawaangalie tunakotoka na Bwana. Wanaangalia kile tunachokimiliki, alafu wanatuhesabu kama tumegusa dawa za waganga. Ndio kinachonisumbua sana. Ukishaona watu wanatajirika, maswali yamekuja. Hii ametoa utajiri wapi? Mbona wakati alipokuwa maskini hamkujiswali kwa nini awe maskini? Kwa nini hamjajiswali ametoa umaskini huu wapi? Lakini anapopata utajiri ndio mnaanza ametoa utajiri huu wapi? Sasa hata watajiswali, Bwana atatulipa katika jina la Yesu. Bwana atatulipa katika jina la Yesu. Nasikia nimwimbie mtu mmoja imani, ukitoka hapa leo nenda kapige picha, ile picha uitunze. Baada ya miaka 5 utakuwa tofauti na ile picha. Maana kuna malipo ya Bwana inakuja kwa speed. Sema asante Mungu maana unalipa. Haleluya. Neno la tano nimalizie, nasema kama Mungu anasema wanaonitumikia mshahara yao ni deni. Sasa habari za deni zikiitwa za deni, ina maana kuna kudai. Si ni deni? Kuna kunini? Kuna mtu anaweza akawa na deni lako, lakini kama haumudai hata kulipa na hata kumbuka. Na alafu ukimwona mnjia, jamani mbona wewe nakudai? Ambia sasa wewe unanidai kile unaponiona, ila haunipitii, uniambii, sijui hata ni ngapi. Alafu kitu kingine ni hiki, ukimdai mtu hela yako, anakwambia njoo Jumamosi nikupe hela yako. Ukija Jumapili yule jamaa hana kosa. Atakwambia ulishiba, ulikuwa unashiba, ukaona hii hela haikufai. Sasa hii Jumapili unakuja kunijaribu, mimi mwana wa Mungu bure. Sasa ondoka, utakuja tena Ijumaa. Ukikosea tena unakuja Jumamosi, anakwambia kakangu umeshiba. Manake siku ambayo nakuita hauji, unakuja kwa siku unayoitaka wewe. Ikikuwa habari za deni ni kuenda kulipisha. Maana yake nini? Sisi ndio wafanyakazi na Mungu tunamdai. Ndiyo maana Zaburi akasema, na wanaomtumikia Bwana wasimwache kulala, wamdai. Ukimdai Mungu haujakosea. Mungu ana deni yako, ana deni ya ndoa yako. Mdai ndoa yako, mdai mtoto wako iko wapi, mdai kazi yako iko wapi, mdai jumba lako liko wapi, mdai gari lako liko wapi, mdai mshahara, kazi unamfanyia. Kila mara unaenda mlimani kuomba, unatoa zaka yako, unajitoa hiki na kile, usafi wa kanisa upo. Basi kwa nini unamaliza yale yote unakosa kudai? Kwa nini? Kosa sio la Mungu, kosa ni lako wewe, umeshiba. Pana maisha ingine unatakiwa kukataa. Unamwambia Bwana, kwa kazi ninayokufanyia, uko wapi wakati dharau zinaniinukia? Ulienda wapi? Heshima iko wapi Mungu? Unamwambia Baba nakudai. Unamwambia hautakaa kimya Mungu, wakati wote nitakukumbusha, nipe cha kwangu, nipe cha kwangu, nipe cha kwangu. Ndio maana Mungu akasema katika Isaya, njoni tusemezane, unikumbushe tutoane hukumu. Maanake Mungu anataka tumkumbushe.
Sasa usipomkumbusha Mungu, kosa sio la Mungu, kosa ni lako. Ndio maana wiki hii ni wiki ya kumdai Mungu. Ni wiki ya kumwambia Baba, uko wapi? Ulisema utatenda makuu, makuu yale tuyaone. Hebu simama niendelee kesho. Kama hatukufundishi kumdai Mungu tunakukosea sana. Umeshatoa, umefanya vizuri, lakini nenda kamwambie sasa, Bwana uko wapi? Zaka yangu na matoleo yangu, kujitoa kwangu. Ndio maana nilipoimba ile wimbo usiyeshindwa, kuna sehemu nimeimba, ona maisha yangu, ona mapito yangu, ona ninavyoishi Baba, mateso tu. Alafu sehemu nyingine nikasema, wapi umeandika matendo na kusifungua kitabu, usome jina langu na kazi nilizofanya. Umenielewa? Kumbuka sadaka zangu, kumbuka mafungo yangu,
Mmoja, chukua shida yako na kumpatia Mungu asiyeshindwa.
kumbuka kujitoa kwangu kwa kazi yako.
Sasa nimeamua leo,
Weka mikono yako juu hivi. Utamwambia Bwana, nifundishe hili somo wiki hii lote, nikuelee katika hizi ngazi, katika jina la Yesu.
Imba pamoja na sasa nimeamua
Twende kwa maombi. Karibu, omba Mungu.